Okay, mpenzi mtazamaji, mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Hen Technology au Kuku Technology, tunaangalia uandaaji wa dozi ya aloe vera kwa ajili ya kuweza kukinga magonjwa dhidi ya kuku. Tunachukua vijiko 3 mpaka vijiko 4 vya chai kwa galoni moja ya maji ya kunywa, halafu unachanganya, unawapa kuku. Unachukua vijiko 3 mpaka 4 vya chai kwa galoni moja kwa maji ya kunywa, unachanganya kabisa, kisha unawapa kuku. Ili kuhakikisha kwamba kuku wako wanywe maji hayo kwa ufasaha kabisa, hebu wape chakula asubuhi mapema, kisha waache mpaka masaa 3 au 4 hadi 6, ili kwamba utakapowapa maji hayo waweze kunywa bila hata wasiwasi. Aloe vera, kwa utafiti uliofanyika huko Nigeria, inaonyesha kwamba kuna umuhimu sana hasa kwa kuku hao wa kisasa, hata pia kienyeji kwa kukua. Kwa mfano, ukiangalia broiler wanakuwa vizuri pindi utakapokuwa unawahudumia kwa kuwapa aloe vera mara kwa mara. Broiler huweza kukua na kuwa wakubwa, pia hukua haraka, pia huweza kutengeneza afya yake kuimarika zaidi kwa kuku, kwa sababu kwenye aloe vera kuna vitamini nyingi sana kama vile vitamini A, B1, B2, B3, B5, B6, B12, C na vitamini E. Pia kwenye aloe vera, mpenzi msikilizaji au mtazamaji, tuna pia mpenzi mtazamaji au msikilizaji, kwenye aloe vera kuna madini kama vile calcium, kuna madini ya chromium, kuna madini ya copper, kuna madini ya iron, magnesium, manganese, kuna potassium, phosphorus, sodium na zinc. Madini haya ni vinilishe au ni madini ambayo yanawezesha kuku kuweza kukua kwa afya, kwa sababu mifupa inahitaji madini kama vile calcium. Vile vile kuku ili iweze kukingwa na magonjwa mbalimbali, haya madini yakikaa vizuri kwenye mwili wa kuku, hatimaye yanaweza kaleta matokeo mazuri. Pia kuku kama ameumia, kuku kama ameng'atwa na kitu chochote, unaweza ukachukua aloe vera, juisi ya aloe vera na kuweza kumiminia pale ambapo kuku ameweza kuumia. Asante sana, naomba ukazidi kufuatilia vipindi vyetu, usikose kusubscribe ili uweze kupata taarifa zingine zaidi nzuri na tamu. Asante.